Zaidi tuendelee kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu. Mungu atatulipa na biashara tunayofanya. Lakini tuombe sana watu wawe na huruma na watu wanyonge. Hili ni jambo kubwa, tutapata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo binafsi mimi hapa nimefarijika sana. Sheikh Swaleh alikuwa ananipigia simu, ratiba ilikuwa imebana sana, nikasema Mungu atusaidie. Mwenyezi Mungu, sisi tulipanga lakini Mungu kapanga zaidi. Leo Mungu ndo kalifanikisha tukio letu hili. Leo hii kumpatia nyumba huyu kijana katika jambo ambao Sheikh Kaporo, naomba nikwambie, umelifanya kubwa, Mungu atakulipa na wadau wako wote, ni kumpatia huyu kijana nyumba. Naomba niwaambie ukweli, mzee Shaweji yupo pale. Miongoni mwa jambo kubwa, alishinda mara kwanza kule, alipata zile zawadi za kawaida zile ile miaka ya nyuma. Kiongoni ya jambo kubwa, huyu kijana kumpatia nyumba, mmefanya jambo kubwa sana na Mungu atawalipa. Kijana huyu namfahamu toka muda mrefu, toka madrasa ya Ashabul Kahfi, namfahamu vizuri. Kwa hiyo mlichokifanya, mmefanya ibada nyingi zaidi ya hii nyumba mlifanya. Na mimi natangaza biashara, atokee tajiri mwingine aje kuweka furniture humu ndani. Leo Sheikh na Sheikh Kaporo mmeanzisha, basi wadau mbalimbali wajitokeze kwamba tunatamani sana. Unaposema Sheikh Kaporo, wewe mshindi wa kwanza unampa zawadi ya nyumba, atokee mwingine tajiri aseme mwalimu aliyomfundisha mtoto huyu na mimi nampa nyumba. Kwamba leo taasisi ikisema inatoa mshindi wa nyumba kwa mwanafunzi, watokee wengine nasema na sisi tunafadhili nyumba nyingine. Kwa hiyo Sheikh Kaporo, mimi matamanio yangu hivyo viwanja vitatu ulivyosema, ninatamani sana mwakani tupate katika viwanja nyumba mbili zijengwe, nyumba ya mtoto wa kwanza na nyumba ya mwalimu aliyomwezesha mtoto yule kwenda kusoma mpaka kuhifadhi kitabu cha Qur'an. Kwa sababu nafahamu walimu wetu wanafanya kazi katika mazingira magumu, na hili itakuwa ni motivation kwa walimu na wao kujipinda. Kila mwalimu anasema nataka mwanangu huyu, mwanafunzi huyu lazima nimtoe awe the best. Natamani mwalimu wangu kama yule. Leo hii kuna vijana wengi wamepita mikononi mwake, awe na nyumba nzuri sana, akirudi nyumbani anasema nimefanya kazi kubwa sana. Hili ndio nalitamani sana, na tunatamani watu kabisa, watu wenye uwezo wajitokeze kuwasaidia walimu wetu wanaofanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaeleweka kwa vijana wetu. Kwa mfano, kijana Abdalla Shaweji, ikikupendeza kijana huyu umempa hii nyumba, kijana huyu mweke katika shule yako ya Ibn Jazal awe miongoni mwa walimu wanaofundisha vijana kuhifadhi Qur'an. Mimi ninamuombea kazi moja kwa moja, kwa sababu nakwambia Sheikh Kaporo namfahamu huyu kijana, anafanye namfahamu mimi. Mungu akustiri sana Sheikh Kaporo. Kikubwa zaidi tuendelee kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu. Mungu atatulipa na biashara tunayofanya. Lakini tuombe sana watu wawe na huruma na watu wanyonge. Hili ni jambo kubwa, tutapata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo binafsi mimi hapa nimefarijika sana. Sheikh Swaleh alikuwa ananipigia simu, ratiba ilikuwa imebana sana, nikasema Mungu atusaidie. Mwenyezi Mungu, sisi tulipanga lakini Mungu kapanga zaidi. Leo Mungu ndo kalifanikisha tukio letu hili. Naombe sana wazazi, tuendelee kuwalea watoto wetu katika maadili mema na mazuri. Mwakani mashindano katika mwezi wa mwingine wa Ramadhani unaokuja, naamini taasisi mbalimbali zitakuwa zinaendesha mashindano haya. Tuwalee watoto, lengo kubwa ni kwamba watoto hawa waweze kupata fursa ya kujifunza kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Naye mshindi huyu walituwakilisha katika mashindano ya kimataifa yaliyofanyika katika mwezi wa Ramadhani. Tuliahidi tutatoa nyumba.
Wakati tunaahidi tutatoa nyumba, Mheshimiwa mgeni rasmi, ule uhakika wa kwamba nyumba tutatoa ulikuwa haupo, lakini tulikuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuwezesha kuweza kuitoa hii nyumba, na kweli Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ametuwezesha. Leo hii nyumba iko mbele yetu, tunampa kijana wetu. Hatuna mengi sana ya kusema katika hafla hii zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pili kuwaomba vijana wetu mahafidhi wa Qur'ani. Huu utakuwa ndio utaratibu wetu kwa wale ambao wanaoshindana katika mashindano ya kimataifa, na mchakato safari hii utaanza mapema kuanzia wilayani, kuanzia kata mpaka wilayani. Tutapanda kidogo kidogo ili tuweze kumpata mshindi aliyekuwa madhubuti kabisa atakayeweza kupokea nyumba katika mwaka ujao. Kwa hiyo tuwaombe vijana, huu ni wakati sasa wa kuweza kupata makazi kwa kuitumia Qur'ani. Mjipange vizuri, msome vizuri, muelewe kwamba mwakani mtakuwa na nyumba. Hivi ninavyozungumza tushapewa ploti tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo ya Kigamboni. Kwa hiyo mwakani inshallah tutachagua ni ploti ipi iliyokuwa iko nzuri, ndipo tutakapoiweka ile nyumba ya mshindi wa kwanza kwa mwakani. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwaomba vijana, tutawafuata huko huko katika kata zenu, lakini na nyinyi muwe karibu kuwazindua waandaaji wa mashindano haya, msije mkasahaulika katika registration na usajili na mshiriki. Tutaanzia kata, tuje wilaya, tuje mkoa, tuje kanda, tuje kitaifa, tumpate mshindi bora ambaye atakayekuwa ameichukua Qur'ani. Wakati tukiwapa nyumba kwa kuhifadhi Qur'ani, tunatarajia mtakuwa wema. Sisi tunahitaji raia wema, tunahitaji watu waliokuwa na maadili yaliyokuwa yako mazuri, na Qur'ani tunaamini ni kitu pekee, ni kitu muhimu kinachoweza kutufanya tukawa na maadili mema. Wakati mkijiandaa kusoma Qur'ani katika mazingira hayo, basi mumweke Mwenyezi Mungu mbele, muwe wa kweli na Mwenyezi Mungu, muwe wa kweli na raia wenzenu, muwe wa kweli na wenzenu na wanafunzi wenzenu na walimu wenu na wazazi wenu. Tunataraji tupate watu ambao watakaoweza kutushika mkono katika wakati ujao kwa kutengeneza jamii iliyokuwa bora, jamii iliyokuwa na wema, jamii ambayo inayomjua Mwenyezi Mungu, jamii ambayo yenye kujua vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu na maamrisho yaliyokuwepo pale.
Wito wangu mkubwa zaidi kwamba waisome Qur'an, pia washikamane na Qur'an, kwa sababu Qur'an ndio utajiri wa hapa duniani na akhera, kama mnavyojionea sasa hivi. Kwa hiyo tushikamane na Qur'an, tusipuzie Qur'an, kwa kuwa Qur'an ndio muongozo na Qur'an ndio kinga na Qur'an ndio utajiri. Kwa hiyo tushikamane na Qur'an wala tusiiache.
Na
Hakuna kupotea katika Qur'an.
Sikia raha kubwa sana na pilika pilika nilizozifanya kwa Abdalla Shaweji mpaka amefikia hapa sasa hivi.
nini wito wako kwa vijana wengine?
Mimi ikiwa kama ni mzazi wa wote, nasema na wengine waliokuwepo wamwangalie mwenzao leo, waliokuwepo hapa na waliokuwepo katika TV, amepata nyumba ambaye hata mimi babake sijawahi kujenga nyumba kama hii.